Tuliozaliwa katika uwepo wake. Kivipi? Ukizaliwa katika roho kwa kupitia roho wa Mungu, maanake amekuzaa katika ulimwengu wake. Yaani muda wote upo rohoni, ila ni wewe unatakiwa tu kujua ya kwamba upo katika ulimwengu wa roho tayari. Ni yule tu ambaye hajaokoka, ambaye hajazaliwa katika roho, ndo hayupo katika ulimwengu wa roho. Maanake aliyeokoka kapitia mlango. Biblia inasema mimi ndimi mlango. Maanake yote aliyeokoka amezaliwa kiuhalali, kuwepo rohoni masaa 24, ili mradi unaishi upo rohoni. Ila yote ambaye hajaokoka, ili atembee katika ulimwengu wa roho, ataingilia kiwizi dirishani.
Amina.
Halo?
Amen.
Sasa kinachotokea, unajua kwa nini Mungu anatulaumu sisi watu wa Mungu? Anasema watu wa giza wana hekima kuliko nyinyi. Bora wao wanaingilia kwa kupitia madirisha, lakini wanauishi ulimwengu wa roho kiuhalisia kuliko nyinyi. Watoto wa Mungu wapo rohoni, lakini hawajijui wapo rohoni na hawaishi uhalisia wa rohoni kama vile ambavyo Baba alitaka kwa waishi. Halo?
Amina.
Sasa kitu gani Mungu amekaa anatulia, amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anasema watu wangu ni wangu, najua wapo kwangu tayari, lakini wanaangamia, hawajui, hawana maarifa, hawana nuru, kiasi kwamba roho zao ziko hapa, lakini wanaishi gizani. Inakuwaje wanaishi gizani wakati tayari nimewawekea kila kitu mbele yao? Lakini siku zote wenyewe wanaenda kwenye upande wa mauti, wanaenda kwenye upande wa maharibiko, wanaenda kwenye upande wa kuibiwa. Halo?
Amina.
Biblia inasema utakuwa unatembea, ghafla utasikia sauti iko nyuma yako ikikwambia nenda kulia, kisha utaenda kulia. Kwa namna hiyo unategemea kwamba Roho Mtakatifu yuko na wewe kama Roho na una nuru ya kiungu, anakuelekeza hata njia ya kupita uweze kukamata kwenye mitego ya adui. Hapana.